Za huko mtumishi,
Za huko nzuri kabisa.
Jambo la kushukuru. Na hapa sisi tunamshukuru Mungu, ili mradi Yesu yupo ndo pona yetu. Leo siku ilikuwa leo sio ya shule. Siku za shule naonaga ndo zinakuwepogi siku ambazo sio za shule zinakuwepogi zina surprise sana kuliko za shule, ila kutegemea pia na mazingira. Lakini saa nyingine watu wengi wanashiftigi saa asubuhi wanakuwa wamevaa kiheshima, jioni wanashifti. Tuliongea na Yohana hapa sio muda mrefu, naona amesajili laini mpya. Rafiki yake ndo kamsajilia. Na mimi hata sikutaka unajua saa nyingine mtu aliofiwa hata hujui jinsi ya kuongea. Unaona kama ukiongea ndo utamchanganya. Unakuwa tu unamsikiliza.
Usije tena ukasema kitu afu ukamtonesha.
Msikiliza siku mbili tatu zinapoenda mbele, Mungu atamsaidia. Sana sana mtu akiwa na msiba moyo unakuwepogi huko pengine, ila baada ya muda kidogo unakuta anarudi kwenye moyo wake. Nipe mapya mtu wa Mungu huko. Mwenzetu umepata dili gani huko?
Huku dili zinazokuja tu yani ni za mawazo mawazo. Utakuta tu mtu tu kavaa vizuri, ila anashangaa mawazo yanavyoanza kuja, yani kama vile kistori tu cha kawaida,
Imagination.
Yani kinajijenga tu cha kawaida, unakuja kushangaa tu mtego. Sasa utakuta hata kuna muda yani nakuwa nikutana na watu yani natamani hata niwakimbie. Maana nikikutana hata na mtu amevaa vizuri, ila mawazo tu yanakuja. Yaani kuna muda yani mpaka natamani yani tu.
Sasa naona umeanza kugundua jinsi mapambano yanavyoenda. Na sisi wote tumepitia hiyo kozi, na hiyo kozi haiwezi ikaondoka mpaka unarudi mbinguni. Ila ashukuriwe Yesu aliyoleta silaha kwa tukio kama hiyo ama kwa adui kama huyo hapo. Unapiga chanjo. Chanjo yake ni nzuri kabisa, imeundwa na msingi wa Mathayo 6:6. Ukiona unatafakari pap ukapitiliza, shift dimension, sali, kwa sababu Mungu unajua anaona moyoni. Hiko ndo kitu cha muhimu sana. Kama Mungu anaona moyoni, dhambi inaanzia wapi? Moyoni. Kwa hiyo kiimagination uka entertain, ukafurahia kile kitu unachokitafakari, umeshamkosea Mungu, anaona nini? Moyoni. Kwa hiyo ukiona tabu unatafakari vizuri tu, ukashangaa umepitiliza, hapo hapo kwenye moyo, ninakushinda uasherati kwa damu Yesu, ninakushinda mawazo ya uasherati kwa damu Yesu. Hiyo ni Mathayo 6:6 na Ufunuo wa Yohana. Mathayo 6:6 unaomba chumba chako cha ndani, baba yako aonaye sirini anakujaza. Ufunuo wa Yohana, ninakushinda kwa nini? Kwa damu Yesu. Ninakushinda kwa damu Yesu. Moyo ninakushinda. Hata mtu hawezi akagundua kama mdomo unacheza. Ndio mimi hivyo niseme mimi hapa. Ndio hata kila inapoitwa siku, yani imegeuka kuwa nimepigwa chanjo. Umeona? Yani nikitafakari papo nikapitiliza, yani dimension ya kupitiliza. Yani unakuta unaona papo, labda ukaona ni watu tu wa kawaida, labda mchungaji anatembea na mke wake papo.
Amependeza. Sasa amependeza kama kungekuwa na kitanda. Nakushinda kwa damu, nakushinda. Unaona? Unahamia nakushinda kwa damu Yesu. Unaona unataka kupitiliza?
Kweli.
Wewe unataka ungekuwa na kitanda vipi pale? Wewe ukiona napitiliza na kushinda kwa damu Yesu moyoni. Hiyo inatengeneza kitu kinaitwa antidote, inaitwa yani kinga mwili, wanasayansi wanaita, ila hiyo ni kinga ya roho, neno la Mungu. Yaani likiona tu uovu na utaona saa nyingine linaanza kuimba linakushtua. Naona lipokelea na kushinda kwa damu Yesu, na kushinda mawazo ya uasherati, na kushinda mawazo ya uasherati, na kushinda mawazo ya uasherati. Kila silaha haitafanikiwa juu yangu, na kushinda mawazo ya uasherati mpaka una neutralize lile wazo. Pap, ndo hapo inaitwa watch and pray. Kesheni mkiomba. Hapo ndo unakesha ukiomba. Unajua Biblia inaposema kesheni mkiomba, kuna watu wanajua labda kujifungia mlango kuanzia sasa hivi saa 12 paka asubuhi. Ndio wanajua kesheni mkiomba. Kumbe kesheni mkiomba, Biblia ya Kiingereza imesema watch and pray. Tazama na uombe, wapi mtutu umepigwa. Kwa hiyo pale unapiga chanjo. Mathayo 6:6. Wazo lolote likie yanakuja mtumishi. Mimi mwenyewe siyakumbuki kwa sababu nishapigana nayo sana paka yani system ishaizoea. Umeona? Hiyo yakija hapo inaweza kaa hata mengi mno. Umeona? Ila kinachotokea kwamba wazo linakuja tu na tafakari hivi, naona kuku anafukuza kuku mwenzake. Si kuku sasa hivi. Mbona anafukuza sana? Sasa kuku umeona, ukiona anafukuza sana unaanza na kushinda kwa damu hiyo. Na kushinda kwa sasa kuku angepewa kama ya mwanadamu. Unaona sasa mawazo kama kwa hiyo hapo ukiona tu unawahi, kwa sababu neno la Mungu lina uwezo wa kuangusha ngome na mawazo na makusudi yanayojiinua juu ya elimu ya Mungu. Kwa hiyo neno la Mungu lina uwezo katika Mungu. Lina uwezo wa kutambua mawazo yanayojiinua juu ya elimu ya Mungu. Wazo likija tu pap, Mathayo 6:6, na kushinda kwa damu ya Yesu, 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 na kushinda kwa damu. Likishaondoka nawe unatulia, unatumia kama unaendelea kujifunza kwa kumshukuru Mungu. Mshukuruni Mungu kwa kila jambo. Baba, asante kwa kunisaidia, asante kwa kusaidia. Umeona? Mimi sio mawazo, hata tusi tu lolote likipigwa pap, linahusu viungo nani, naanza kuona na hormones zinaanza kupiga na kushinda kwa damu Yesu, na kushinda kwa damu Yesu. Umeona? Hiyo unatengeneza system, hauwezi ukafariki hapo. Ndio chanjo yenyewe. Hautakuta eti kuna eti mwili wa mtumishi wa Mungu, labda ukiona msichana pap au nani, wewe una yani una nguvu kama ile ile. Sema silaha yako uliyoko nayo ina nguvu. Ukitumia jicho lako likiwa safi, mwili wako utakuwa na nuru. Unapunguza anatak katika viwango fulani. Kama anataka ilikuwa 100%, zinakuwa asilimia hata 30. Baada ya nini? Ya 100. Zile 30 unatumia Mathayo 6:6 una neutralize. Mathayo 6:6 ina uwezo sio wa kawaida, inakusaidia kabisa, una neutralize, unakuwa sawa. Ukishakuwa sawa, una shift kwenye dimension ya kumshukuru Mungu kwenye moyo. Kwa sababu usipoupa moyo kazi, moyo wenyewe unakupa kazi. Yaani usipoupa moyo kazi, unakupa kazi. Umeona? Ndio maana unajizoesha kidogo kidogo hata kumshukuru Mungu kama una free heart, unamshukuru Mungu, asante Bwana, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Umeona? Asante Mungu kwa kunisaidia juu ya roho ya uasherati. Ukiona kabisa uli nini? Uliona kabisa ukapitiliza, yani ukasahau. Unajua saa nyingine unasahau, ukapitiliza. Si hawa ungekuwa na namna gani? Ile angalia kalio moja yupo hivi namna gani nini nini nini. Ukapitiliza. Ukajua kabisa hapa nimesha haribu. Yani nimewaza sijawahi kusema na kushinda kwa damu ya Yesu. Unaanza na utatumia na kushinda kwa damu ya Yesu, afu utaomba na toba pia. Baba Mungu, kwa ajili ya jina lako nisamehe uovu wangu maana ni mwingi. Zaburi ya 25. Pia utatumia toba ya kawaida, anasema tukisema kwamba hatuna dhambi tunajidanganya wenyewe. Ninaziungama dhambi zangu za kuwaza. Umeona? Kwa damu ya Yesu Kristo. Kabisa Mungu anakusamehe, unaendelea kusonga mbele kwa dhambi ya mawazo. Hiyo ndio imani. Sasa ukifanya umewaza afu umepitiliza afu uombi toba, imani yako inakuwa haijui inachoamini. Kwa sababu unajua kabisa Mungu anaona moyoni. Vipi, kwa nini umuombi toba Mungu? Wakati Mungu Ndio tunamfurahisha Mungu, yaani tunafanya yote ili tumpendeze Mungu. Umeona? Kwa hiyo hiyo anataki ni lazima ije. Na hiyo anataki, hakuna njia nyingine ya kusema bwana utapigwa sindano sijui labda utalala utaamka utakuta ukimwangalia itakuwa hiyo ni chanjo, mtu wa Mungu. Jicho lako likiwa safi itasaidia kupunguza nguvu ya asilimia kadhaa, kwa sababu kama usipotumia jicho lako likiwa safi ukamwangalia, mawazo yatakuwa na nguvu ambayo si ya kawaida, kwa sababu yatakuwa yameshibishwa kabisa kile ulichoona. Ila ukawa umepiga jicho lako likiwa safi, ingawa utawaza katika asilimia ndogo sana za uovu, na kabla hujawaza neno la Mungu litakusaidia kugundua na utamuomba Mungu kupitia Mathayo 6:6 na Ufunuo wa Yohana, ninakushinda kwa damu ya mwana-kondoo. Umeona? Kwa hiyo hiyo ndio silaha pekee itakayokuokoa. Ukiona umepitiliza kabisa, umewaza umepitiliza, omba toba. Mungu anaona moyoni. Toba tunamwomba Mungu. Kwa hiyo una uwezo wa kuomba toba hata moyoni, Mungu akakusikia. Umeona? Kweli. Hiyo ndio msako wa Ibilisi. Ranki naita macho intermediate au tunaita ranki ya chini chini, msako wa kisirisiri. Sasa ashukuriwe hujapitia kwenye masuala ya pornography. Ungekuwa kama ndo mtu kapitia pale, sasa msako wake, unaona ule msako unahamia kwenye picha ulizowahi kuangalia. Sasa vipi? Hujakaa vizuri, una boost na moyo kidogo. Aise, sasa kama hiyo silaha ilishinda mtu katoka kwenye pornography, si zaidi ambao hajawahi kuingia. Kuta hata haya mapambano bila neno la Mungu ni magumu sana. Nakuta hata ukiingia ndani ukigusa kitanda tu kosa. Tena kama una simu ukigusa na simu, oh, msako ule ule tu. Ukitembea msako, sababu unakwepa wa kwenye wa nje. Ukigusa simu ukaperuzi pap, bado msako. Tena kama hujui kutumia mtandao vizuri, utakuwa unapitia kwenye sekta ambazo unajua hii dunia ipo stable. Kama mtandao unaoitwa Instagram, mtandao ule ndugu yangu siwashauri kwa mtu yeyote ambao mlokole autumie kwa ajili ya kujifurahisha, labda kwa ajili ya ufalme wa Mungu atangaze Injili, ila hata kama kutangaza Injili awe anajua jinsi ya kupita. Kuna button zingine hatubonyezagi, kama button ya home ya Instagram hatubonyezagi. Tunabonyezaga button za profile picha tu ya kwangu, yani ndo inakuwa home screen. Nikiingia Instagram nakuta profile yangu pale pale kwenye profile yangu naandika natoka, ila ukagusa home sijui uanze kuperuzi wewe ndugu yangu, hey, utakuta Bwana Jila akaweka maumbo ya wanadamu hujawahi kuyaona, na wewe mwanadamu huwezi jambo lolote. Hiyo ni kweli. Kwa hiyo matumizi kama Instagram sio mtandao Ule ni pepo kabisa lenye. Ni kweli mtandao ule Mungu aliwapa wanadamu, ila shetani ni mwizi. Akigundua kwamba kitu kina faida huiba, na kwa sababu watumishi wa Mungu wamependa pesa.